Ebana, story kubwa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ili sakata la Hamida. Hamida bana amezua balaa, amezua balaa, amezua balaa, yani ame make headline na amekuwa ni mtu ambaye anazungumziwa sana sana sana. Sasa watu wengi najua wanataka kumfahamu who is Hamida, yani Hamida ni nani, kutokana na ile video clip ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mkaka anagalagala kwenye maji, yuko na boxer tu, alafu anataja jina la Hamida na akisema kwamba Hamida amemwacha, analia Hamida kaniacha na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu wameona kama ni kwamba ni Hamida kumwacha, design fulani hivi kwamba ni kama amekuwa mhenga, yani mhanga kwenye mapenzi, yani kwamba kaumizwa kwenye mapenzi ama Hamida kamwacha, kwa sababu ni jamaa, yani ni dubwana, yani ni kwamba ni mwanaume ambaye analia hivyo, na hii imekuwa sio kawaida kwa mwanaume kulilia mapenzi. Wanawake mara nyingi sana ndio wanaumiaga kiasi cha kwamba wanaweza wakalia, lakini hii imekuwa tofauti sasa. Yaani mwanaume alafu analiliaje mapenzi, yani mpaka anagalagala kiasi hiko kwenye maji, yani mpaka mtu unajiuliza kwamba imekuwaje, yani imekuwaje, Hamida alikuwa anampa kitu gani hasa? Sasa baada ya kutokea hiyo issue, kila mtu anazungumza sasa kwa upande wake kwamba kwa sababu hatujamjua Hamida na hata jamaa vile vile, kwa sababu inasemekana kwamba issue haijatokea hapa, imetokea huko Iringa. Sasa mpaka kufanya harakati za kumpata huyu bwana kutoka huko Iringa kumfanyia interview ni tofauti na angekuwa da, watu wangepata kumjua na kufanya mchakato na kuweza kupata ukweli halisi, yani kwamba yeye mwenyewe angetueleza kwamba imekuwaje, Hamida kamfanyaje, japokuwa tayari nishaona drama drama zinaendelea. Mara kuna interview nyingine nikaiona kwamba design fulani hivi kama Hamida, yani huyo mhanga, huyo mkaka ambaye yupo, ambaye alikuwa anagalauka galauka pale, eti ndio yeye ambaye amehojiwa, eti akawa anasema kwamba oh, Hamida yeye alinifanya hivi na hivi, alikuwa ameniomba mimi pesa nifanye nini, ni pesa nitume kwa ajili ya familia yake. Mimi nikamwambia kwa wakati huo kwamba sina pesa, ndo Hamida akaanza kusema oh, kama hauna pesa mimi naomba tuachane, sijui ni na nini. Hamida akatoka nje kwa hasira. Baada ya pale jamaa akamkimbiza, hakumpata. Alipoingia ndani ndo akaamua sasa, ni akili ndo zikananili kwamba Hamida ameniacha kwa staili hii, yani vile unajua vile mtu unavyompenda alafu anakuja kuacha kwa staili hiyo, ndo akaanza kufanya hivyo, kugalauka galauka mara nini, sijui bafuni, sijui nini, mara maji, sijui na yuko na boxer na vitu vingine kama hivyo. Watu ndo jinsi, yani ni jinsi, kuna interview fulani hivi nimeiona somewhere, inasemekana hivyo. Sasa ukifikiria vizuri ama ukinanelea, ukipekesha akili vizuri, unaweza kuona kama ni kitu ambacho haina uhalisia. La, by the way, sitaki kuzungumzia sana, nitakuelezea huko mwishoni jinsi Hamida ilivyokuwa na ukweli mzima kuhusiana na hii issue. Ila sasa hivi tu unajua huko Instagram ni vitu vingi sana, yani imesambaa issue ya Hamida na kila mtu anasema lake. Kwa upande wake Tessy ambaye inasemekana kwamba ana date ama yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ameposti na yeye kwa upande wake kumzungumzia Hamida. Kama unavyofahamu kwamba kuna kikao ambacho kiliitishwa na Wolper, kwamba wanawake wote tukutane ili tujue ni namna gani huyu Hamida, tujue sababu, yani kwamba Hamida akamfanya kitu gani huyu bwana mpaka anafanya vitu hivi. Lakini vile vile hata wanaume pia wakapanga kikao chao wakutane na wao ili wajue wanafanya kitu gani. Sasa Tessy amepost na kusema kwamba pale unapomaliza kikao na Hamida, yani kwamba walienda kukutana na Hamida, Zifu alienda kufanya kikao na Hamida, then makubaliano yao ni kwamba kazi ni moja tu mpaka waelewe, yani kwamba nyimbo peke yake hazitoshi mpaka wagalegale, yani kwamba kazi ni moja tu. Tunaumiza wanaume kisawasawa, yani kwamba tunahakikisha tunawapa maumivu, yani maumivu yani mpaka kiasi cha kwamba mpaka akili zinawachomoka, mpaka wanagalagala kiasi hiko kama kambale. Kwamba yani ni kwamba tuwaumize kisawasawa. Kwa hivyo ni kikao ambacho design fulani hivi kwamba wamekaa kikao na Hamida alafu wamekubaliana kwamba yani kazi ni moja tu mpaka wanaume waelewe. Nyimbo peke yake hazitoshi mpaka wagalegale na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapa ni design fulani hivi kama anamsema Aslay. Unajua Tessy kwa upande mwingine alishawahi kuwa na mahusiano na Aslay, akazaa naye mtoto mmoja lakini wakaachana. Sasa hii kwa upande wake anavyosema nyimbo tu peke yake hazitoshi, kwamba unaachana na mtu halafu anakuimbia nyimbo. Kwa upande wake hata Stamina ameachana na mpenzi wake ama mke wake, alafu baadaye akaja akamtungia wimbo kutokana na yale mateso na manyanyaso aliyokuwa anapitia. Sasa hapa huyu mwenyewe anasema kwamba wimbo hautoshi, kwamba utatunga wimbo sawa, lakini haitoshi mpaka ugalegale. Yani tunataka tuwafanye kitu ambacho hamwezi kusahau katika maisha yenu. Lakini hapo alivyosema nyimbo, kwa upande mwingine Aslay vile vile ni mwanamuziki. Sasa sijui kama Aslay na yeye alishawahi kumtungia wimbo Tessy kutokana na mpaka alivyoachana na vitu vingine kama hivyo, ila yeye mwenyewe amesema hivyo, yani kwamba wametoka kwenye kikao lakini wameelewana, yani wanawake wote tumeelewana au wameelewana kwamba mpaka kieleweke.
Yani mpaka waelewe kwamba nyimbo zenyewe hazitoshi mpaka wagalegale. Sasa kwa upande mwingine, comment zinazohusiana na hii posti kwa upande wa huyu Tessy alivyopost ni design fulani hivi kama unavyoelewa kwamba watu wengi wanasema kwamba huyu ama tetesi zinazomkumba Tessy ni kwamba yupo kwenye mahusiano na Diamond. Sasa watu wanamwambia sasa hala hala basi naye usije ukamfanya Diamond wetu naye agalegale awe kambale kwa muda mfupi au ghafla tu na yeye yani umuumize, alafu kaka watu aanze kuwa kama kambale. Aisee, mimi unajua katika mahusiano yote ambayo amepitia Diamond sijawahi kuona kwamba yani design fulani hivi ameumia kiasi cha kwamba mpaka yani aifikie hatua afanye vitu kama hivyo. Hapana, kwa kweli sio kwa Diamond, labda kwa watu wengine, kwa sababu ni ule wimbo kwanza, kwa mahusiano tu ya mapenzi kwamba ameumia, ni kwamba ni wimbo wa mtu ambao aliuimba design fulani hivi ule wa Sikomi, labda ndo alizungumzia mambo ya mapenzi na maumivu ya kwenye mapenzi, kwamba ameumizwa huyu mara huyu, kesho yuko na mwingine, kwamba hakomi. Lakini kwamba anaweza kaachwa na mwanamke alafu ikafikia staili ama hatua ya yeye kufikia kufanya maamuzi magumu kiasi hiko, awe kama huyu jamaa sidhani. Sasa kwa upande wa comment, huyu hapa anasema mama yake na mama mwingine anasema Hamida, huyu anasema mama ya Chibu, mama ya Diamond katika ubora wake, huyu anasema usinishtue. Lakini comment nyingine ni design fulani hivi kwamba wanamwambia kwamba basi ujitahidi naye usimfanye Diamond wetu yani hivyo yani, na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu watu wanajiaminisha kwamba yani bila kujihakikishia ama kupata ukweli wowote, ila watu wanaendelea kujiaminisha kwamba huyu Tessy ana mahusiano ya kimapenzi ama ana mahusiano ya ukaribu na huyu Diamond Platnumz. Kwa ndo maana anasema kwamba kama ni kweli basi anatoka na dai asije akamfanya ya Hamida siku moja, asije akamfanyia ya Hamida kwamba akajikuta na yeye anagalauka kiasi hiko kisa Tessy. Lakini hii inasemekana kwamba ameandika huu ujumbe kuhusu Hamida, watu wanahisi kwamba ujumbe huu uweza ukawa ni kwa Aslay na vitu vingine kama hivyo. Hamida amezua balaa. Ukipita kwenye akaunti za watu huko Instagram wanamzungumzia Hamida ama wanazungumzia sana hiyo clip ambayo inasambaa. Kwa upande wake yeye nani huyu? Kerme Story aliposti na yeye, aliposti nani yake, aliposti kama design fulani hivi, picha fulani hivi ambayo mara nyingi sana huwa inanili ikionyesha wanaume wale wa China, wanaume wamevaa suti wakiingia kama moja fulani hivi ya hall. Yeye akaandika kwamba vile wanaume wanaingia kwenye kikao kumjadili huyo Hamida, kitu gani ambacho alichokuwa anampa mwanaume mwenzetu hadi anafikia hatua ya kugalagala. Bana, mapenzi bana, jamani, mapenzi. Wewe kama hujawahi kupitia kitu kama hiki usiseme kwamba bana mimi mapenzi hayawezi kadombeza kiasi hiki. Yaani maumivu ya mapenzi unajua kila mtu huwa anamjia kwa staili yake. Ni sawa, siri kubwa ya mwanaume wakiumizwa huwa wanaingia tu chumbani, wanajifungia, wanalia, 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 then baadaye wanatoka wakiwa sawa. Lakini kuna wengine inafika kipindi mtu mpaka anajinyonga, inafika kipindi mtu mpaka anakunywa sumu, inafika kipindi mtu mpaka anafanya maamuzi magumu. Kusema kweli, kitendo alichokifanya huyu jamaa ni kadhalilisha wanaume wengi. Wanaume wengi sana wamedhalilika kutokana na hiki kitendo, kwamba inaonekana kwamba wanaume siku hizi hawana kifua, hawawezi kustahimili maumivu ya mapenzi kiasi hiki mpaka huyu jamaa, alafu haitoshi yuko na boxer. Unajua? Au mimi sielewi ni kwa nini amefanya hivi, ila kwa upande mwingine Clouds Digital kwa upande wake imejaribu kutafuta chanzo cha hii story nzima kuhusiana na Hamida. Inasemekana kwamba Hamida ni sio mtu, yani kwamba Hamida ni kiumbe, na unafahamu vile viumbe, hii ni kispiritual zaidi, ni kiumbe fulani hivi, ni kama jini. Yani sasa huyu jamaa ambaye anaonekana hapa anagalauka alikitukana hiki kiumbe. Hiki kiumbe cha Hamida kilikuwa kinaonekana kama ni kibinti fulani hivi amazing, alafu kipo na design fulani hivi na face ya yuko na muonekano wa kike, alafu ana sauti ya kike. Kwa hivi vibinti mara nyingi sana huwa vinatokeaga tu, unaweza kukutana na mtu ananukia, yuko na marashi, alafu yuko na kasura kake kanaweza kakaa kama kachotara, anaweza kawa ni kama Msomali, anaweza kama ni kama ni Mpemba, anaweza kawa kama ni mdada fulani hivi mzuri, alafu ananukia, alafu unamkuta na mavazi fulani amazing.
Alafu namkuta yuko na mapetepete mengi. Sasa ukimkuta mtu wa design hiyo, mara nyingi sana huwa wanasemaga hawa sio viumbe wa kawaida, huwa ni majini ambao wanakuwa wanatumwa, na ndio kitu ambacho kilitokea. Sasa huyu jamaa alikuwa anamuona kwenye mazingira fulani hivi mtu wa aina kama hiyo, na jina lake kumuuliza anajiita Hamida. Sasa akamtusi ama akamtukana huyo Hamida. Matokeo yake huyu jamaa ambaye analea hivi viumbe, mara hivi huwa haviji peke yake, huwa kuna mtu ambaye anavilea. Huyo ambaye anavilea huyu viumbe akasema, umetukana kiumbe changu, sasa nitakuonyesha. Sasa asubuhi yake ama asubuhi yake anajikuta yani ndio hivyo tayari na yeye jini limemvaa, anaanza kugalauka Hamida, Hamida, Hamida. Ina maana ni kama ametupiwa hivi jini, au baada ya kumtukana iko kiumbe, na inasemekana kwamba hivyo viumbe alivyovitukana au huyu jamaa anayetengeneza hivyo viumbe au aliyemtengeneza huyo Hamida ni kwamba ni mjomba wake, ni wana undugu, ni kama mtu na mjomba wake na huyu jamaa ambaye anagalauka. Unajua, kwa alivyomtusi yule kiumbe akaanza kusema kwamba sasa nitakuonyesha. Baada ya kitu ambacho alichomuonyesha ndo hiko sasa, akampa pigo hilo, akamgaragaza hapo, watu wakachukua clip, video clip, wakaanza kusambaza. Jamaa akaibika kiasi hiko, yaani kwamba sijui jamaa akionekana kwenye media atazungumza kitu gani, na sidhani kama atakuwa na kitu cha kuzungumza kwa dakika hii, kwa sababu hata sijui familia yake namuonaje, mimi I don't know. Ila ndo hivyo, kitu ambacho kimetokea ni kwamba Hamida sio vile watu wanapofikiria kwamba ni mwanamke wa kawaida ambaye amemuumiza mtu, kwa sababu the way anavyoonekana huyu mkaka ni kwamba analia kwamba Hamida amemwacha, lakini kiuhalisia sio hivyo. Ni vitu ambavyo ni vya kispiritual, ni vitu ni vya niseme ni kwamba ni kama mavitu vitu tu yametengenezwa. Na kwa maisha ya kawaida hivi vitu huwa vipo kiuhalisia, hivi vitu vipo, viumbe vipo. Kwa hiyo baada ya hapo huyu baba ambaye ametengeneza hivyo viumbe amesema kwamba yeye mwenyewe ndo ameenda kumtibia, yani kumweka sawa design fulani hivi, kwamba yeye mwenyewe ndo alimpa hiyo adhabu, alafu yeye mwenyewe ndo kamng'ata, alafu yeye mwenyewe ndo akaenda kumpuliza. Na imechukua muda mrefu sana, almost 45 minutes, yani karibia dakika 45, huyu jamaa kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Baada ya kurudi kwenye hali yake ya kawaida ndo akakuta sasa watu kumbe walimchukua video na vitu vingine kama hivyo. Sasa sisi unajua tumepokea sawa, lakini hatukujua ukweli wa hii kitu. Baada ya watu kufanya research ndo akagundua kwamba issue ndo ilikuwa hivi, kwamba hivi ni vilikuwa tu ni viumbe, sio mtu. Yaani sio mtu, ilikuwa tu ni kiumbe, ilikuwa ni kama kiumbe tu kimechongeshwa, ni kama tu kajini ambapo kapo kwenye mazingira ya kawaida. Huyu sasa akaamua kumtukana kwamba Hamida bana ni hivyo, yani unajua vile unaweza ukatusi kitu au unaweza ukamtukana mtu, kumbe unajua kabisa kwamba unaongea na mtu, kumbe sio mtu, ni jini. Unajua ndio vitu ambavyo vimemkuta huyu jamaa mpaka akapewa adhabu hiyo ya kutukana kiumbe cha watu, ya kumtukana jini, akapewa adhabu hiyo ya kugalauka hapo na boxer na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ni sawa, kila mtu anasema lake kutokana na kwamba hakuna ukweli wowote ambao tuliupata kwa muda ule, lakini sasa hivi issue nzima ndo hivyo. Najua kila mtu ataendelea kuzungumza, na kitu kikitokea huwezi kumzuia mtu kuacha kuzungumza, ila issue ndo hivyo, na watu wengi sana wamereact, watu wengi sana wameposti kuhusiana na Hamida na watu wengi wanaendelea kuposti. Kwa upande wake Tessy amesema hivyo, yani kwamba baada ya kukaa na kikao na Hamida wamekubaliana kwamba mapambano yaendelee, yani tusiwaachie hivi hivi, yani kwamba tuhakikishe wanagalagala kama kambare. Bana, sijui mtazamo wako ni nini, ila ndo hivyo. Nakupa huru ku drop comment yako kuhusiana na hii habari. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe. Pia nenda chini ya hii video utakuta neno la subscribe, then kwa mbele utakuta alama ya kengele, pia utaibofya. Asante.